Sketi ilikuwa kubwa, alikuwa na manguo vifurushi kashikilia namna hii, umeona. Baada ya hapo sasa, maana zile nguo tayari huku juu alikuwa hana, alikuwa na matiti tu hivi. Tukiwa tunamwambia kwamba vipi, si uvae sasa nguo, anatuangalia tu, yani kwamba yani kapigwa bumbuazi, hawezi kuongea, umeona. Baada ya hapo sasa, tukiwa tunamwambia kwamba yule mtoto unayemsema yuko wapi, anasema mimi Mariamu, Mariamu nimemjia Mariamu, umeona. Sasa Mariamu yuko wapi? Hamna majibu, umeona. Akawa anasema kwamba sasa kwa wakati huo sasa mkinishika, yani kuna mtu alikuwa akimshika shika, shika hizi nguo, mkishika hizi nguo mkitaka tukosane, shikeni hizi nguo, umeona. Sasa maisha hizi nguo alikuwa anazikatalia, huyo ndio kulikuwa kuna mtoto. Mimi nikawa nawaambiaje watu kwamba acheni, nyie mnaona nguo, yeye anaona mtoto, inawezekana ni kweli. Akiwa anasema yeye ni Mariamu, kwamba Mariamu amemjia Mariamu, ndio akawa amemruhusu kwenda ndani. Kwenda ndani, afika sebuleni pale, akawa amesema kwamba jamani, zungusha ungo, mimi niondoke, mimi niko hapa nimewasubiria. Sasa ungo uko wapi? Kama sisi sasa tunaoona sasa, maana yake ungo hatuuoni. Umeona? Basi tulijaribu jaribu kuchukua matukio ya simu mpaka hapo nguo tu, yani hata ile alivyo jinsi alivyokuwa pale, kuna mama fulani akawa amekuja amemvalisha nguo, hatujajua yule mama yuko wapi. Tukamwambiaje huyu, we mama, kwa nini unamvalisha nguo huyu mtu? Wewe unatoa kidhibiti au wewe ni mwenzie? Akawa ameondoka. Sasa tukashindwa kuelewa. Sasa mimi ninavyoona huyu mtu siwezi nikasema kwamba angekuwa na matatizo toka asubuhi, maana amezunguka hivi akarudi hivi akaenda hivi akarudi hivi. Mtu mwenye matatizo angekuwa ameshaondoka.
Kwanza tokea tumehamia hapa hatulali usiku. Mauzauza, yani usiku hatulali, watu wanapanda juu ya mabati. Sasa leo asubuhi nimeamka naona mtu amesimama hapo. Kila wakimfukuza haondoki, amesimama tu. Baadaye ndio tukaanza kumuuliza wewe umetoka wapi? Akasema mimi nilikuwa na wenzangu ila wameniacha. Akawa anawaambia wenzie, jamani, nanilizungusheni huo ungo mnibebe mnipeleke. Wenzake hawaji. Baadaye akawa anang'ang'ania kuingia ndani. Sasa anasema Mariamu yumo humu ndani. Umeona? Baadaye tukawa tumemfukuza. Kwa hiyo hilo ndo fundisho ili siku nyingine watu wajifunze.
Nimemkuta mimi ana nguo zake tu vizuri, amekalishwa. Lakini kila mmoja kwa wananchi, kila mmoja anatamumu kwamba yule mama ni mchawi. Bahati nzuri dakika kama mbili baadaye yule kakake nilikuwepo naye kazini akawa amefika. Fika akaniita, Shija, vipi? Akasema huyu ndo dada yangu ambaye tunamtafuta, ni mgonjwa wa akili, amepotea toka kipindi cha sikukuu Krismasi. Kamwambia kumbe ndo huyu. Basi ikabidi sasa tutoe msaada kwa sababu kulikuwepo na watu ambao sio wema pale, walikuwa wanajaribu kumshambulia kwa kumtuhumu kwamba yeye ni mchawi. Kwa kaka yake baada ya kufika akambaini, akamchukua, kwa hiyo wamempeleka sasa nyumbani. Tukio zima ni hivyo. Of course kwa mazingira ya yale ya ndugu yake yananithibitishia kwamba yule mama sio mchawi, dada yake ni mgonjwa wa akili. Na naomba hizi taarifa ziwafikie, sio kila mtu anapoonekana kwenye mazingira ya nyumbani ashambuliwe kwa tukio hilo, aidha kulingana na umri wake au muonekano wake. Wagonjwa wa akili mara nyingi matatizo kama huyo yanawapata kwamba anaweza ukajikuta, kwa sababu nimekuta tuhuma za kwamba ameonekana sijui hana nguo na nini, lakini mgonjwa wa akili mara nyingi kama wewe unavyojua kwamba anaweza kujikuta anapoteza kweli akili zake, anatupa nguo, ndio kama hivyo. Kwa hiyo wananchi, cha kuwashauri ni kwamba wasiwe wepesi kujichukulia sheria mkononi na kumshambulia mtu pasipo kufuata utaratibu.